Umenifuata mpaka huku Konde.
Shemeji, nyie nini? Acheni kupigana. Chibu nini, mbona mshari?
Umefuata nini huku? Umefuata nini huku?
Unanielewa? Lakini kumbuka kwa faida yako unaweza ukapoteza hata hizo biashara na hivyo vitu unavyovilingia wewe bwege wewe. Sasa subiri. Subiri. Subiri kwa hapa Jude. Hapo kutoka uwezi. Na hata ukitoka utanifanya nini? Nifungue. Tulia sasa.
Kweli mama, umefanya kazi. Umeweza. Maana kitendo cha kuingiza kwato yako tu ndani ya familia yangu, kila kitu kimekuwa nuksi, kila kitu kimeharibika. Umeweza. Hongera.
Tesa, usijaribu kutimua mavumbi ukatafuta pa kuhemea.
Jina langu.
Najua unajua ni wapi hizi nuksi zimeanzia.
Unajua mwanamke ni nuksi sana we. Tena nuksi namba 1 ulimwenguni.
Una roho mbaya sana wewe mwanamke. Yaani wewe ni mtu ambaye haujali hisia za watu hata kidogo. Mimi sijui kwa nini tumekuja kumsaidia. Sielewi kwa nini niko hapa.
Ngoja niulize kwanza kabla ya kutoka. Msitoke kwanza niulize. Hivi nyinyi kati yenu wote nyinyi, afu ni watu wazima mna akili timamu kama watoto mnavyoendeshwa. Kuna mtu ananipigia simu? Hello, njoo hapa kwa Tesa na shida uje kunisaidia. Nashindwaga mimi la kwangu waga nashindwa. Haya mlango ule pale.
Mama, usizungumze hivyo.
Mmeshindwa kufanya uhuni kijiji kizima. Mamako huyu kashatembea na watu wote hapa kijijini. Mnakuja kunichangia mimi. Utaniweza? Sada. Acha Yakubu. Acha niwashikishe adabu hawa. Kijiji kizima kinatusema na hao ndio wanaotuchafua sisi.
Sada, mbona unakosa ustaarabu? Eh?
Ustaarabu. Unaujua ustaarabu wewe? Usingekubali nidhalilishwe kiasi hiki. Na wewe, leave me alone.
Naomba.
Konde asiponioa.
Sasa hebu tulia wewe, mbona kuwa hivi lakini? Wewe mbona unakuwa mkorofi? Hebu twende nyumbani huko.
Marahaba.
Unataka kwenda kuoga ama? Maana na mgeni wangu anataka kuoga na haraka kidogo. Anyway, basi kwa heshima, kwa sababu upo kama mamangu, unaweza tu kaanza kuoga. Lakini ukimaliza unibishie mlango ili nijue niweze kuja.